Na nipo na Master Eagle. Wewe nenda kafanya shughuli nyingine za kujenga taifa. Vipi Master Eagle?
Haya bwana, safi tu.
Master Eagle, unajua hilo sio jina lako. Wewe ndo amekupa hilo jina kutokana na mapigano yako. Je, kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwanza kabisa kwa hilo jina ulilonipa hujakosea, kwa sababu unajua kila kitu kinapewa jina kutokana na kilivyo. Umeshaona?
Yeah.
Oh, mimi majina yangu naitwa Juma Kivuma. Natumia jina lingine, jina langu ambalo natambulika kwenye sanaa naitwa Kivuma.
Kivuma.
Eh.
Bwana Kivuma, nimetazama movie zako mbalimbali ulizoact hapa Yasigale Films. Kama movie yenu ya mwisho ile uliact kama una kigugumizi. Ehe, kama sikosei. Je, ilikutia ugumu gani kuact katika hali ile, katika ile movie?
Ah, kiuhalisia kwa sababu sanaa ni kazi yangu, sijaona labda kama kuna ugumu au kuna changamoto. Umeona eh? Lakini changamoto ambayo mimi naweza nikasema ambayo nilikutana nao cha kwanza nilikuwa nimefunga. Akati na shuti filamu nilikuwa nimefunga. Kwa hiyo ukiongea kigugumizi sana, asilimia kubwa hapa panakuwa panakauka. Kwa hiyo hiyo naweza kusema ndio ilikuwa changamoto yangu katika ku play part ya kigugumizi kama vile. Lakini naweza kusema kwamba hakuna changamoto kwenye sanaa kwa sababu ndio kazi na tunaipenda. Changamoto tunazokumbana nazo basi tunaishi nazo hivyo hivyo. Yeah.
Naam, na nimekuona ukijihusisha na masuala ya kama karate fulani kule. Je, labda uniibie siri, huenda Yasigale Films mnataka kuandaa kitu cha tofauti ukiacha na movie zenu za love story?
Ah, mimi nanukuu. Kuna swali kidogo lilipita hapa nyuma, kaambiwa kwamba Yasigale Film, si ndivyo? Labda kuna makundi mengi unaambiwa kwamba yanakufa, si ndivyo? Baada ya miaka 2, lakini sio Yasigale Film kwa sababu tumeanza mbali na sasa hivi tunakokwenda ni mbali. Kwa hiyo tunajitahidi kubadilisha ladha katika kazi zetu ili tuangalie kwamba soko letu tunavyohitaji, na kama hivyo tunatumia mitandao, si ndivyo? Watu wanataka vitu tofauti. Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu Yasigale Film ni kiwanda, au vipi bwana? Hiki ni kiwanda cha nini? Cha filamu, sawa. Kwa hiyo kama ni kiwanda cha filamu tunajitahidi sana tuseme kutumia nguvu na akili zetu kwa kuweza kubadilisha kidogo tasnia ya Bongo Movie kupitia Yasigale Film. Kwa hiyo mimi na imani kwamba hiki unachokiona ni kama trailer tu.
Yani coming soon maana.
Eh, namna umesema nini?
Coming.
Coming soon. Ah, hiyo hiyo bwana, coming soon bwana.
Kwa
Na tunashukuru sana kwa sababu tumeona sisi kama tujaji hapa tulikuwa tukifuatilia baadhi ya movie zenu katika mtandao wa YouTube, na hivyo tumeona kwa sababu mpaka tunasimamisha shughuli zetu mpaka tunakuja hapa, manake tumeridhishwa na ufanyaji wenu wa kazi, kwa sababu sisi sio timu ambayo inatoka tu kwenda sehemu kufanya interview bila kuconfirm kuona kama mna vision au la. Lakini je, nini rai yako kwa serikali tukufu ya Mama Samia juu ya kiwanda chenu ambacho mnakifanya ambacho ni sanaa ya uigizaji?
Ah, kwanza kabisa mimi naweza kusema kwamba serikali kama serikali nina imani natuangalia kwa jicho la pili katika kazi zetu. Umeshaona? Na mimi nina imani kwamba kwa Mama Samia sisi kama Yasigale Film tutamwakilisha kwa namna yoyote ile. Lakini pia nadhani yeye pia anatambua nini maana ya sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani vipaji vinazidi kukua na vinaendeleza kukuzwa, na bila serikali mpaka sasa hivi tusingekuwepo hapa.
Okay.
Mimi niseme tu hivyo. Lakini pia tumshukuru sana mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa ya wapi hapa ya Kinyamwezi, anatusupport sana, anatupa big up sana. Kwa hiyo hiyo naweza kusema kwamba ndio serikali ya Mama Samia na inatujali kiujumla. Kwa hiyo na sisi pia tunajivunia katika hilo, katika sanaa, na ndio maana tuko huru na tunafanya kazi sehemu yoyote kwa namna yoyote.
Sawa.
Yeah.
Tunasema kwamba serikali wa mara nyingi inaanzia chini, tukisema kwamba inaanzia katika ngazi za mjumbe au wenyekiti wa serikali za mtaa.
Yeah.
Je, serikali yako ambayo ipo hapa chini ni namna gani huwa inawajibika na majukumu yenu ambayo mnafanya? Kuna support gani ambayo labda mnaipata kupitia kwa serikali hii ambayo ipo chini?
Labda mimi nizungumzie kwa ufupi, sababu kama hivi tunapokuwa tunashuti maeneo haya tunalindwa na viongozi. Kuna sehemu nyingine tunaenda kushuti, tunanyima location, tunapitia kwa viongozi na viongozi wanakuja wanaongea na raia wenye vitu vyao vile ambavyo kama nyumba labda, unaona, au labda tuna shida labda ya gari la mtu fulani. Kwa hiyo tunatumia ile viongozi kwa ajili ya kuweza kutusupport kwenye swala hili. Kwa hiyo mimi na imani kwamba viongozi kiujumla kwa huku ngazi ya chini wanatujali na ndio serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo mimi na imani serikali ya Mama Samia haikosei, inafanya vizuri, na sisi pia tunawashukuru na waendelee kutulinda kadri siku zinavyozidi kwenda, na sisi pia ndipo tunapoweza kutumia akili zetu kubadilisha kidogo tasnia, kwa sababu Ndio hivyo, kuna vizazi na vizazi, wengine wanaambiwa ni wauni, wengine wanaambiwa wanavuta bangi, lakini sisi tupo hapa tunajielewa, tunafanya kitu ambacho kina maana, kina manufaa, kwa sababu tayari ni sehemu ya maisha yetu, na ndio maana tunapambana kwa staili hii.
Sawa, kwa uchache sana tunatambua jamii zetu za Kitanzania, hususan sisi ambao tunatoka katika maisha ya kimaskini, wazazi wetu walezi, wazazi kabisa waliotuzaa huwa wanaamini kwamba sanaa ni sehemu moja tu au ni vikundi vya vijana ambao wanajihusisha na mambo ya kihuni. Je, hebu jaribu wewe kuwasihi wazazi ambao labda wanaamini kwamba sanaa ni sehemu ambayo labda vijana wanaenda kutongozana au vijana wanaenda kujiingiza katika mambo ambayo yasiyofaa katika jamii. Nini wito wako kwa wazazi ambao wanatuzunguka au waliotulea ambao wanaamini kwamba sanaa sio kazi kama kazi zingine?
Mimi wito wangu kwanza kwa wazazi, kiuhalisia, huyo mzazi ambaye anamkataza mwanaye asiangalie labda asifanye sanaa kiujumla, si ndivyo? Yeye ndio muangalia movie namba moja. Umeshaelewa hicho kitu? Kwa hiyo inawezekana yeye anaipenda sanaa kuliko kitu kingine chochote. Kwa vile anapokaa kwenye TV anaangalia michezo, filamu, anafanya hivi, si ndivyo? Ile ndio sanaa. Lakini kusema kwamba eti labda mtoto akienda kwenye sanaa basi anaharibikiwa, sijui anafanya mapenzi, hivyo vitu havipo. Wapo ambao wanatumia sanaa kama njia ya kujifichia, lakini sio sisi. Kwa hiyo mimi na imani kwamba sanaa sisi tunaifanya kiundani. Kuna ambao wanafanya huo uchafu kweli, wapo, sio kwamba hakuna, wapo. Na kila sekta wapo wanaofanya uchafu kupitia kazi zao. Kwa hiyo sanaa ni kazi kama kazi nyingine, na wapo watu ambao wamefanikiwa, wapo watu waangalie kama sisi wenyewe pia tunaenda kufanikiwa sasa. Umeshaona eh? Kwa hiyo angalia kama wenzetu waliotangulia, wakina Lei, wakina nani, wakina nani, hiyo ni sanaa. Na ni watu ambao wanakubalika na wanawakilisha taifa.
Sawa, kwa uchache wakati tunaenda kumaliza, tunajua kwamba saizi platform ya kuuza sanaa zetu au kazi zetu za kisanaa siku hizi zimekuwa ni nyingi, tofautisha na zamani. Mtu ukiwa na kazi yako lazima upeleke DStv, Azam TV, Star Times, vitu kama hivyo. Lakini siku hizi kuna platform mbalimbali. Kwa mfano tunazungumzia hapa YouTube. Lakini pia ukiangalia kwa ukuaji wa akaunti yenu, kwa sababu sisi kama tujaja hapa tumejaribu kufanya research kwenye akaunti yenu. Je, nyie huwa mnanufaika vipi na akaunti na channel ya akaunti yenu? Hali tunaiona kama tayari kuna manufaa fulani ambayo imepiga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nyie mnanufaika vipi?
Kiuhalisia manufaa yapo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya kitu bila manufaa. Kwa hili labda niweze kuzungumzia kitu kimoja. Sisi tuna uongozi, na kama tuna uongozi na uongozi ndio kila kitu, na manufaa yanapokuja lazima pitie kwa viongozi, na sisi tunakuwa tunafanyaje, tunawakilisha, lakini sisi ndio wenyewe. Umeshaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo manufaa yapo, kwa sababu kama akaunti ishafikia hatua nzuri, kwa hiyo tuna imani, ndio maana tunaipambania ili tuweze kupata manufaa makubwa zaidi kuliko haya ambayo sasa hivi tunafanyaje, tunayapata, kwa sababu heshima tunayoipata sasa hivi, kwanza tunaheshimika hata mtaani. Umeshaona, tunapokuwa tunavaa shiti zetu Yasigale Film tayari ni heshima ile ujue. Kwa hiyo kwa mtu mwingine huenda anatamani yale maisha lakini hayapati. Kwa hiyo hayo ni manufaa pia. Lakini pia vile vile kupitia sanaa kama hivi tunatumia sanaa za mtandaoni. Sasa hivi pia tumeshaanza kujulikana na watu, umeshaona. Kwa hiyo kujulikana pia tayari nini? Kwa hiyo naamani siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunavyozidi kubadilika na manufaa yanazidi kuongezeka.
Sawa sawa. Sisi kama Sanga Media TZ tunasema asante sana na asante kwa kutupa muda mchache kuzungumza na wewe. Lakini pia tunakwambia kwamba muda wote, saa yoyote, kama utakuwa na jambo lako lolote lile, Sanga Media TZ hapo ni nyumbani kwako. Njoo lete wazo lako, njoo na kitu chako chochote unataka kutushauri, uwe ushauri, uwe kitu gani, uwe na project yako, na sisi tunakuahidi kwamba tutaibeba kwa mikono yetu miwili na tutaipeleka sehemu ambayo inatakiwa ifike.
Asante sana, tuko pamoja, lakini pia tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Karibuni sana.
Shukrani sana. Bwana Karimu, Mimi nadhani nikuache ili uendelee kuzungumza tena na baadhi ya wasanii wengine ambao wanapatikana katika kundi la Yasigale Film ambao walipo maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi jijini Dar es Salaam.
Asante. Jina?
Naitwa Chami.
Unaitwa Chami.
Yes.
Yaani Chami hilo ndo Chami kabisa ulipo na babako na mamako.
Hapana, Chami ni jina la kisanii. Jina langu kamili naitwa Diana.
Unaitwa Diana.
Yeah.
Chami, wakati nafika hapa Yasigale Films nikaambiwa hapa kuna wasanii na mmoja wapo ni wewe hapo, nimetajua hilo jina. Unajihusisha na masuala ya singeli, bongo flava au sio?
Yeah.
Je, bwana Chami, ni changamoto gani unazopitia katika kazi zako hizo mbili?
Kwa sasa hivi kwa sababu ndo kwanza naanza, changamoto sio kubwa sana. Bado sijakutana na changamoto yoyote. Yeah. Pengine labda zinakuja kama changamoto, lakini mimi kama mtafutaji na natafuta kitu kikubwa, kwao nazivumilia tu. So sijaona changamoto ambayo itanifanya mpaka nianze kusema changamoto kwenye muziki kwenye nini. Yeah.
Na zikitokea kuna muda unazitatua.
Yeah, zikitokea unazitatua.
Haya, kwa mfano Chami, umeenda sasa kurekodi ngoma, producer anakuambia sasa na mimi nataka nipate.
Unampa hela yake au apate nini?
Yaani si unajua nyinyi wasanii wa kike mnapitia hizo changamoto. Ushaelewa namaanisha nini kwa kupunguza ukali wa maneno?
Okay. Bwana, yani Kwa msanii wa kike hiyo ndo changamoto kubwa, na hiyo ndo inayowarudisha wanawake wengi sana nyuma kwenye maendeleo yao au vile vipaji vyao ambavyo wanakuwa wanavihangaikia. Kwa mimi, kwa sababu nimeshajua hilo na nalijua kwa sababu mimi ni msanii toka kitambo, yaani usanii wangu ninao kwenye moyo. Kwa hiyo nishajua hilo, kwa najua jinsi ya kukabiliana nao. Wakija na wakatia.
Kwa hiyo changamoto kama hizi hapo unajua kuziruka.
Hazinisumbui hata kidogo.
Sasa Chami, na nimesikiza toni ya mwenzako ameimba vizuri, na wewe kama utojali unaweza kuniimbia kidogo?
Sawa, nyimbo gani?
Yoyote, singeli, baikoko, unaipenda wewe.
Aliniona mbaya, maneno akazungumzika, eti marao siwezi kupostika, sambona bado anajipitisha, alafu sina nisimchambe sana bwana.
Na pia mapozi pia unajua kujishebedua. Unajua kujishebedua.
Yeah.
Ndio dada Chami.
Ndio.
Una muda gani tangia umejiunga katika kundi la Yasgale Film?
Kwa sasa kwa haraka haraka naweza nikasema miezi 6 imefika.
Una miezi 6.
Yeah.
Okay. Na je, hili ndio kundi lako la kwanza katika sanaa ya uigizaji au kuna sehemu nyingine ambayo ushawahi kupita? Na kama kuna sehemu ushawahi kupita, je, nipe utofauti wa makundi mengine ambayo ushawahi kupita kwa awali na kundi la Yasgale Film?
Hapana, hii ndio sehemu ya kwanza. Yasgale ndio imenifundisha mimi sanaa kwa sababu nilikuwa naipenda, kwa nayo kwa ni kazi rahisi sana.
Sawa, je, unawezaje kujigawa kutenga muda wako kuja katika Yasgale Film na kujihusisha na mambo yako ya music?
Hichi kikundi sijajua kama kiongozi wangu alishasema, lakini hichi kikundi ni Yasgale Films na pia ni Yasgale Music.
Okay.
So sote kwa pamoja ni tunafanya kazi kama group. So siku tukitakiwa kwenye mziki, tuna stay kwenye mziki. Yaani kiufupi zote ni sanaa.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja au uambie Watanzania ambao wanakutazama saizi kupitia Sanga Media TZ. Hii ni online TV yako ambao saizi kidogo inajaribu kujitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Hebu waambie Watanzania ambao labda bado hawakufahamu katika mitandao ya kijamii wakutafute kama nani?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii tukianza na TikTok natumia Chami, tukiingia Instagram natumia The Real Chami, YouTube natumia Chami Star, upcoming superstar.
Una kitu gani cha kushauri uongozi wako ambao upo katika Yasgale Film, nini wafanye, nini waboreshe au nini wapunguze?
Kitu cha kuwashauri viongozi wangu ni kwamba wasituchoke, waendelee kutufundisha, pia watusimamie, yani watubebe kama watoto wao. Yeah, hicho tu, sina kingine.
Sawa, lakini watu naenda kumalizia pia, mara nyingi ni wadada mmejiingiza katika mahusiano na maproducer au wanaomiliki hivi vikundi vya sanaa.
Ndio.
Je, kwako wewe haijakuta swala kama hilo?
Hapana, mimi kwangu mimi halijanikuta, lakini kwa maproducer huko ndo changamoto.
Lakini katika swala la uigizaji mara nyingi changamoto za kukumbana nazo.
Ah, sijawahi kabisa, yani huko full raha yani.
Ah, okay, basi acha sisi tukutakie majukumu mema ili uendelee kujihusisha na mambo yako ya kisanaa.
Asante.
Ah, karibu sana.
Sambona bado anantaka.
Naam, huyo alikuwa dada Chami akitupa burudani kabisa, na sio yeye, tutaongea nao wote katika kikundi bila kupepesa macho. Ngoja tutafute wengine hapa.
Mambo vipi?
Fresh.
Bwana, hebu tunaomba wengine, ni Sanga Media TZ, hii ni online TV yako. Leo bwana tumekutembelea hapa. Hebu tuambie kitu gani ambacho labda wewe baada sisi kufika mahali hapa ambacho kimekuvutia zaidi baada sisi kufika?
Kwanza mimi nimefurahi sana ujio wenu na kiufupi, yani nimefurahi sana jinsi kuja kufanyaje kuongea na sisi hapa, maana tulikuwa tunakaa tunafanya mazoezi, tulikuwa tunawaza siku moja itokee tupate kidogo chaneli kidogo ambaye anakuja kutuhoji mambo mawili matatu.
Ndio. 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 Sawa bwana, tunaomba tuambie vizuri kwa sababu tunajua changamoto zenu ziko nyingi sana, lakini hatutaki sisi ndio tuwe wasemaji katika hizi changamoto. Hebu waambie Watanzania ambao labda wanataka wajiingize katika masuala ya kisanaa, ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Kiufupi kwenye upande wa changamoto sio nyingi sana, ila kila kazi na changamoto zake, na ukisema tuanze kuzielezea hapo hatutamaliza.
Ndio. Okay.
Ila tu mimi natoa tu kwenye sanaa kuna mambo mengi sana mazuri.
Okay.
Kifupi tu kujitoa na kufanya kazi, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi zingine. Hivyo tu.
Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri uongozi wako Yasgale Film, labda nini ufanye au nini waboreshe?
Kwenye kushauri, kwenye kuboresha vitu ni vidogo vidogo tu kiufupi, sio vingi sana. Na ukiangalia sisi ni kama japo kuna viongozi, ila kiufupi sisi wote tunajielewa na tunafanya kazi kwa moyo mmoja. Kwa hiyo
Una takribani muda gani tangia umejiunga na Yasgale Film?
Kiufupi mimi bado nina muda mchache sana, kwanza ndio miezi 6 sasa hivi namaliza.
Okay, una miezi 6.
Yeah.
Kwa jinsi mapokeo ya wanakikundi wenzio walivyokupokea, namna gani ulivyoona jinsi wanavyokutreat?
Kwanza yani nilifurahi sana siku nakuja hapa. Yaani sasa hivi hata nikikosa mazoezi siku hii, najisikia kabisa kama naumwa.
Ndio.
Kwa sababu tayari tushajenga kama familia. Tunakaa tuna enjoy na wenzangu pale.
Usiongope kwa sababu naona uongozi wako upo, zungumza kitu ambacho ni reality ili pia waweze kujifunza, kwa sababu hii ni sehemu mojawapo pia ambayo ya Watanzania. Kuna wengine ambao wanakutazama wanaweza pia wakavutiwa na kundi la Yasigale Film. Kwa hiyo kama unaona kuna changamoto, ni bora ukazizungumza ili mapema, ya kuwa kundi lenu bado halijaanza kuwa kubwa sana kwa nafasi hiyo, waweze watu wengine pia kujifunza kitu kupitia nyinyi.
Kiufupi changamoto ya kundi letu hamna. Ndio kama hivyo unaona tunapendana, tunacheka, kila mtu anamchukulia mwenzie kama rafiki yake, kama dada yake au kama kaka yake, kama mzazi wake. Kwa hiyo hakuna changamoto labda kusema kwenye kundi ipo, hilo hapana.
Basi sisi acha tukutakie kila la heri, sisi tuendelee kuwatafuta wengine waweze kuzungumza nao.
Ila bila kusahau sasa chaneli yetu inapatikana YouTube.
Okay.
Ukiingia pale Yasigale Film unatupata, dondosha comment yako pale nini.
Sawa, haina shida.
Huwa tunapita pita kwenye channel yenu kuchungulia.
Basi
Tumeona kule kivuli cha pesa.
Bwana Karimu.
Naam.
Wakati tunaenda kumalizia, naam, hii ni Sanga Media kama tulivyosema toka awali katika vipindi vyetu vilivyopita kwamba tutakuja katika maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi. Tunatembelea ndugu zetu. Hawa ni Yasigale Film. Hawa ni ndugu zetu, vijana wenzetu. Tunajaribu kuvutana mikono, kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Tupo maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi. Mpaka unaona sisi tumefika mahali hapa, maana yake tumeona wajamaa kuna baadhi ya vitu ambao tayari wako navyo na ndio maana tumefika mahali hapa. Hivyo basi, nini unatakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ambayo ni Sanga Media TZ ili uweze kuona update mbalimbali. Wewe utakuwa wa kwanza, ukisha subscribe utakuwa ni wa kwanza kupata kile ambacho tunakifanya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Hebu kula hii kwanza. Mbona umepoa poa hivi?
Hamna.
Ha?
Kawaida.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mariam.
Wewe ni mzaliwa wa maeneo ya Kinyamwezi?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Ila ni mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam.
Unataka kuniambia umetoka Mwanza mpaka kuja maeneo ya Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na Yasigale Film?
Hapana, nilitoka Mwanza kuja Dar kwa ajili ya utafutaji wa maisha.
Ndio.
Ila kwenye kuzunguka kwangu nilikuwa natamani sana kujiunga na kikundi cha sanaa.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nikawa nimepata nafasi ya kujiunga na kikundi cha Yasigale Film.
Ndio.
Kilichopo Pugu Kinyamwezi.
Ndio. Je, unahisi Yasigale Film ni kundi ambalo linaweza likatimiza ndoto zako?
Mimi nahisi itakuwa hivyo kwa sababu gani? Nimepata baada ya kuingia kwenye kikundi cha Yasigale Film, nimekutana na upendo wa ajabu sana.
Ndio.
Ni watu ambao
Usiwapambe tu kwa sababu uongozi wako huko hapa umekuzunguka.
Hapana, siwapambi. Yaani ninachokiongea ni real kabisa.
Ndio.
Kwa sababu nimekutana na upendo wa hali ya juu. Nimekutana na watu wazima wanaonizidi umri, wameweza kunipa mawazo mbalimbali. Pia nahisi ni sehemu ambayo naweza kutimiza malengo yangu kiukweli.
Okay. Mimi kwa sababu kama tujaje hapa tulijaribu kupita kwenye akaunti yenu. Sikumbuki ile movie yenu ni movie gani. Niliona kuna movie moja hivyo umecheza, sio kama nakufananisha, sio ndio wewe umecheza kama vile mume wako akupi haki ya ndoa. Hebu jaribu kuigiza kidogo tu, Watanzania ambao wanakutazama saizi wakuone. Hebu jaribu tuone kuigiza kama vile mimi sasa ndo mume wako, jaribu tuone kuigiza. Afu na mimi sikupi haki yako ya ndoa. Hebu jaribu kuigiza.
Pale kweli niliplay kwenye hiyo part, lakini kuna ile sehemu ambayo tulikuwa kitandani, tumelala nikiwa nahitaji haki yangu ya ndoa.
Ndio.
Kaambia mume wangu, sitaishi hivi mpaka lini? Mume wangu mimi nimechoka.
Mashallah, ndio.
Haiwezekani kila siku mimi unaniwekea mkono mpaka asubuhi. Mume wangu leo nahitaji haki yangu ya ndoa.
Oh, marahaba. Aisee jamani, hii ni Sanga Media TZ. Nakubali kweli kabisa kitu ambacho nakiona hapa kinadhihirisha kwamba ni kweli kuacha mambo yetu mpaka kufika mahali hapa huwa hatujakosea. Hatujakosea kabisa kufika mahali hapa. Dada, wakati tunaenda kumaliza, nini ushauri wako kwa uongozi wako na timu nzima pamoja na wasanii wenzio ambao wanapatikana hapa katika Yasigale Film?
Mimi ambacho nashauri kwenye uongozi wangu, waendelee na upendo huo huo na umoja huo huo. Muhusika wa hiki kikundi ambaye ni Yasigale mwenyewe, kiukweli ni kijana ambaye ana roho ya utu, ana ubinadamu, anajua shida, anajua kukosa, anatushikilia pale ambapo tunakuwa na shida, anasimama na sisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia naendelea kusema kwamba endelee kuwa na upendo huo huo, mshikamano huo huo, ili tuweze kufika malengo, maana tulikotoka ni mbali na tunakoenda ni karibu.
Sawa. Ndio. Kwa uchache sana. Kwa uchache sana Watanzania ambao wanakutazama kupitia Sanga Media TZ. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumevikuta kupitia Yasigale Film, lakini wakati tunaenda kumalizia kuna mdada ambaye ni wa mwisho, acha na mimi tuweze kuzungumza naye mawili matatu.
Sisi kweli ni Yasigale Film, tupo Pugu Kinyamwezi.
Ndio.
Jamani, sisi tunaomba kwa Watanzania wote, tunaomba msaada. Jamani, sisi hiki kikundi hatuna mdhamini, hatuna mlezi.
Msamaria yote ambaye atajitokeza Atafuata utaratibu wa uongozi wenu, hata si wenyewe pia watu wakitucheki moja kwa moja tutawaleta katika kundi la Yasigal Film. Aisee, mimi binafsi nimeenjoy sana kufika mahali hapa kwa sababu vitu ambavyo nimekutana navyo sikutegemea, nitegemea labda nikiwa kwenye crew za kina JB, za kina Mkojani naweza kukutana na mambo kama hayo, lakini kumbe Yasigal Film ni kundi ambalo lina mambo mengi sana ambayo makubwa, lakini huenda pia taifa letu au Watanzania au jamii inayowazunguka bado hawajajua kama kweli hawa jamaa wana uwezo wa kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi na zaidi.
Naitwa Naifat Juma Kibanda.
Ndio.
Au Lazia, yote ni majina yangu.
Au Lazia.
Jina langu la usanii ni Kishorobi.
Sholobi.
Kishorobi.
Kishorobi. Mimi naona hilo Kishorobi ndio tulitumie. Kwa maana hilo ndio jina lako la ugali au nakosea hapo?
Yaani hilo ndio jina langu la kutafuta hela.
La kutafuta hela. Bwana Kishorobi, wewe umejiunga katika kundi ya Yasigal Film na takriban na muda gani kwenye kundi hili?
Kusema ukweli na kama miezi 6 hivi. Na katika miezi 6 hiyo nishafanya movie mbili.
Ndio.
Kuna movie ya kwanza inaitwa Maisha Yangu. Second inaitwa Sabiawa. Humo ndo nimepata kama nani Kishorobi.
Kama Kishorobi.
Yani ukinigusa tunaruka na wewe.
Kishorobi.
I say.
Bwana Karimu, nadhani unaona hali halisi ambayo tumefika hapa katika Yasigal Film.
Ndio.
Na nini labda wewe ushauri wako kwa Kishorobi?
Kwa ushauri wangu wa Kishorobi bwana, kwamba movie zake nimechungulia mbili tatu, huwa kwamba anakiwasha sana yani. Yani anacheza kama madada fulani wale wanaotoka Manzese, Tandale Tandale kule, unaona mambo.
Sinza, usisahau, Magomeni.
Yani kama ile mishangingi fulani.
Kwa mkorofi mkorofi.
Yani kama mkorofi mkorofi.
Mkorofi mkorofi.
Mimi nataka niambie kwa uchache. Je, yale maneno huwaga yanakujaga kichwani au unayaandaga kabla ya kuigiza?
Sikiliza nikwambie. Kuna msemo unasema hivi, nothing impossible under the sun. Yaani hakuna kinachoshindikana.
Bwana, hapa kweli ni chuo hapo, nasikia vitu hivi.
Na kitu kingine, mimi hapa ni msanii. Kwa hiyo unaweza nikacheza na yeye nika play part yoyote ninayosimamishwa, simama pale, nikapewa free dialogue nikatembea nayo. Sio, unaelewa? Na alafu kitu kingine, kuna baadhi ya wazazi wana wakatisha watoto wao ndoto, yani kutimiza malengo. Maana kishamwambia mimi mama nataka nikaigize, anamwambia hivi, huo ni umalaya. Mimi nawaambia wasichana wenzangu, nawaambia makaka zangu, nawaambia mama zangu. Kuna msemo mwingine unasema don't tell people about your dream but show them action.
Ndugu yangu, narudia tena, hiki kweli ni chuo cha sanaa.
Kabisa kabisa.
Maana yake
Bwana Yasigal, hongera yako.
Yani maana yake, yani hamna mzazi atajua ndoto yako kama wewe mwenyewe hujafanya Yani inabidi ustruggle.
Hujapambania.
Yani upambane na hali yako kwanza. Mradi yani u feel that uonyeshe kipaji chako. Ukishaonyesha kipaji, mzazi lazima atakusupport. First of all, hata mimi nilipokuja Yasigal Film, mamangu alinikataza sana. Yani alikuwa anasema nini? Unaenda kufanya nini? Umalaya. Sijui nini, lakini sasa hivi ananisupport. Nashukuru, sometimes nashindwa hata 5,000 ya kuja hapa, nikaambiwa kuna buku, kuna nini, nashindwa.
Kishorobi, hapo hapo kwa uchache sana umesema kwamba hata mwenyewe pia mzazi wako alikukataza kujiunga na kundi la sanaa ambao ni Yasigal tu.
Kama
Wazazi wengi ni kwa nini hawaruhusu watoto zao waende kujihusisha na mambo ya kisanaa?
Nimekwambia hivi, wazazi wengi wanakataza watoto zao wasiende kujihusisha na sanaa kutokana na nini? Wana feel that ukienda kwenye sanaa ile mara maybe ushazoea kuvaa mabaya, umejistiri, alafu unapewa msanii unapewa yani ucheze sini ya uchizi, ucheze sini ya umalaya. Kwa hiyo unataka ucheze zile sini kutokana na nini? Ndio pati yako hii hapa.
Okay.
Umeelewa?
Nini ushauri wako kwa viongozi wa Yasigal Film?
Ushauri wangu kwa viongozi na mimi mwenyewe nikiwepo, jamani, tunawakaribisha sana katika Yasigal Film. Pia tunaomba yani kama kuna mtu yani atanogewa na kipindi chetu hata nini, yani atutafute, atanogewa na kipindi cha Sanga Media, atutafute. Sisi tunapatikana Pugu Kinyamwezi, hatuna mdhamini wala hatuna manager.
Labda kwa
Tunajisimamia tukiwa wenyewe kwa wenyewe yani.
Okay, labda kwa mtu ambaye labda ndio ghafla tu alikuwa anaingia katika online TV anakuta wewe ndio unamalizia malizia. Je, akitaka kuangalia kundi lenu nyewe aandike nini katika blogi mbalimbali za kijamii?
Aandike YouTube channel.
Ndio.
Tunapatikana kama Yasigal Film.
Okay.
Pia tuna Yasigal Music wapo humu.
Okay.
Kuna
Yaani kwa kifupi maana hapa ni kiwanda ambacho kina mambo mengi.
Kina mambo mengi.
Entertainment.
Okay.
Entertainment for everybody. Yani burudani kwa wote.
Naam, watazamaji wa Sanga Media TZ, huyu ni Kishorobi. Nadhani wengi ambao mnafuatilia channel ya Yasigal Film, mkisubscribe pale channel ya wajamaa bwana, mtaona vitu vingi sana. Si wenyewe Sanga Media ni miongoni mwa watu ambao tumesubscribe channel yao. Kama vijana wenzetu tunajaribu kuvuta na vutana mikono, kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Tumemwona Kishorobi, tumeona waigizaji wengi tu katika kundi la bwana Yasigal Film, lakini pia tumepita katika kundi lao, tumeangalia, tumeona baadhi ya movie zao zingine zina 1K viewers na 2K viewers. Kwa hiyo ni namna kwamba Inaonyesha kwamba kitu ambacho wanakifanya hata Watanzania pia wanakipokea kwa ukubwa huo. Sisi kama Sanga Media nadhani tunaenda kuhitimisha zoezi hili. Acha tukutane na uongozi tuwaage kama walivyotupokea mwanzo kwa ukarimu, na acha tuwaage ili tuweze kumaliza interview ya leo. Lakini tunasema kabisa Yasigale Film, Sanga Media hapa ni nyumbani kwenu, muda wote, saa yote, mna jambo lenu mnaweza mkatuita, na sisi tunawaahidi tutafika. Tutashirikiana kama vijana, tutavutana mikono ili tuweze kutoana kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji wa Sanga Media TZ, tumefikia tamati mwa kipindi chetu ambacho tumewatembelea ndugu zetu ambao ni Yasigale Film ambao wapo maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi. Lakini kabla tujahitimisha kipindi cha leo, ndugu zetu wana kauli yao mbiu wanaenda kuizungumza. Ndugu zangu, karibuni.
Asante sana. Yasigale Film,
Hatupoi, hatupoi,
tuna jambo letu YouTube, ingia ka subscribe.